Kampista.
Oh yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama mipango vipi?
Fresh kabisa. Uhakika?
Leta maneno.
Msimamo umeuona ligi kuu?
Ligi kuu mchaka mchaka kusema ukweli, na msimu huu wa moto, lakini moto wake si kwa ubora, ni kama timu nyingi ambazo tulikuwa tunatarajia zingekuwa zinafanya vizuri zaidi ni kama zinachechemea. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni msimu ambao una udhaifu ndani yake, kwa sababu wale Giants na wenyewe wanachechemea kusema ukweli. So kama kungekuwa na timu ambayo imejiandaa vizuri kucompete, sidhani kama Simba au Yanga wangekuwa kwenye nafasi ya kwanza na ya pili pale. Jana nazungumzia Azam na Singida Black Stars wangekuwa wako vizuri na wao, nadhani sasa hivi Simba na Yanga wangekuwa sio kwenye nafasi hiyo, na hilo gap lisingekuwa kubwa kama ilivyo hivi sasa.
Wananchi wanaongoza ligi lakini na Simba Sports Club ni wa pili, lakini wamekuwa wakidondosha pointi kila baada ya muda. Pengine ni Simba imeshuka ubora wake kabisa au ni Yanga ambao bado wanazidi kuonyesha ubora wao?
Simba wanajitafuta, unajua ni season ya nne hiyo wanapambana kuisogelea Young Africans. Lakini kwa kiasi kikubwa unajua Simba walifanya maboresho kwenye dirisha dogo la usajili, so kwenye hilo dirisha dogo unaona ni kama walipatia kwa kiasi kikubwa, ndio maana unaona timu yao sasa hivi imekuwa ina push, ijapokuwa sasa kuipata timu as a team haiwezekani ikawa ndani ya kipindi kifupi. So Simba bado hawajasimama imara, lakini Yanga ni wamedrop, ndio maana unaona na wenyewe wana struggle. Viwango vya wachezaji wao sio kama ilivyokuwa, hata wao wanakiri. Ulimsikia Max Nzengeli kuna siku aliwahi kuzungumza kwamba timu yao, yani wakati anajiunga na Yanga ile season ya kwanza, anasema kiuhalisia ubora wa wachezaji waliokuwepo kipindi hicho sio kama waliopo hivi sasa. So Young Africans wanapitia kipindi cha mpito na ndio maana wanahangaika namna ya kuweza kuadjust na kusajili wachezaji, lakini wanasajili wanakosea, wanasajili wanakosea. So wao na wenyewe wako kwenye kipindi ambacho kusema ukweli wasingependa kukipitia, lakini kwenye football vipindi kama hivyo vinatokea. Sasa issue ilikuwa ni advantage kwa wapinzani ambao bahati mbaya ni kwamba na wao wanaendelea kujitafuta. So Yanga wanaendelea kudominate kwa sababu wengine na wenyewe wako hoi bin taabani, hawajasimama bado. Simba, Yanga anadondosha alama na yeye anadondosha. Azam ndio usiseme, sare kila kukicha. So unaona Yanga nadhani msimu huu akifanikiwa kuchukua ubingwa utakuwa ni msimu wenye bahati kubwa zaidi kwa upande wao. Yaani Yanga watakuwa ni timu yenye bahati zaidi msimu huu kuchukua ubingwa katika mazingira walionayo, na itakuwa ni majuto kwa wapinzani hususan kwa Simba ambao inatafuta ubingwa kwa msimu wa nne mfululizo. Wangekuwa wamefanya usajili mzuri tangu dirisha kuu, I think wangekuwa sasa hivi wako top, wako juu zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi huu ni msimu ambao Yanga wakichukua ubingwa utakuwa ni msimu wenye bahati zaidi, si kwa ubora wao, bali ni kwa udhaifu ama kutokuwepo kwa utayari kwa wapinzani wao ambao ni obvious, mimi nasema Simba ambao wao walipaswa kutake advantage kupitia changamoto ambayo Yanga wanaipitia.
Kijana Mtanzania Ramadhan Chobwedo, kijana ambaye amekuwa anaimbwa sasa takriban wiki mbili wiki tatu, pengine umemtazama kwanza?
Yeah, namtazama
Takwimu zake umeziona?
mechi 18, assist moja, goli moja. Unataka kusemaje?
Na kijana anaimbwa.
Of course, yeah, ukizungumzia wachezaji wa Kitanzania au wazao ambao wanazungumzika sasa ni Ramadhan Chobwedo, sio? Ni nyakati zake hizi. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba yes ndio top performer kwa wachezaji wa kizawa, unajua eh? Yupo kwenye timu nzuri ambayo inampa nafasi, wana kocha mzuri Etienne Ndayiragije, kocha wa project ambaye amefanya TRA kuwa tishio. Team unajua kwa TRA sasa hivi unaweza kumchomoa Chobwedo na timu ikaperform vile vile. Wanacheza kwa system, yani ni kocha ambaye ametengeneza wachezaji ambao kila mmoja ana perform, ndio maana unaona anafanya sub hata tatu nne, lakini huoni kinachopotea kwenye timu. So Chobwedo anafaidika na system ya kiuchezaji ya kocha Etienne Ndayiragije, lakini pia anacheza kwenye sehemu ambayo haina pressure. Unajua TRA sio sawa na Simba au Yanga, unajua. Kwa hiyo ule uhuru ambao ameupata, lakini pia na jitihada zake Mwenyezi Mungu alichompatia anatuonyesha ana kasi, ana nguvu.
Au sio bwana? Ila kwenye finishing ndio bado hajathibitisha hilo. Inawezekana timu anayoichezea ni timu ambayo by the way itengeneza nafasi nyingi kama ungekuwa Kariakoo. Simba, Yanga na wapishi wengi, so kwake yeye amekuwa ni mpishi na anatengeneza. Mechi dhidi ya Simba alitengeneza nafasi almost mbili. So mi huwa namlinganisha kama na Kibu Denis, ni mchezaji ambaye ana manjonjo, ana nakshi nakshi, unajua ana spirit ya juu. So wakati wake anapaswa kuzungumzwa positively ili kumjenga zaidi. So kwangu mimi akiibukia Kariakoo sitoshangaa kwa sababu quality ya aina yake hatuna nyingi kiasi hicho kwa wazawa. So popote atakapoelekea kwangu inaweza kusema kwamba ana deserve kwa sababu ameipambania hiyo nafasi.
Pengine kwa hawa wakubwa wawili wa Kariakoo, kwa mahitaji ya mawingers, pengine unamuona Chobwedo akienda timu gani itamfaa zaidi kati ya Simba ama Yanga?
Mimi nadhani Young Africans. Yanga kwa sababu kuna nafasi ya mawinga ambao hata sasa hivi ukimpeleka Chobwedo anaanza. Mtu kama Buba, Chobwedo anacheza eneo lake.
Bwana Kampista, turudie tena, ukimpeleka sasa hivi, ukimpeleka Young Africa anapata nafasi na anaanza.
Young Africans, Young Africans anapata nafasi. Yani position ambayo anaitumikia, let's say Buba. Au kuna nyakati hata Allan Okello anapokuwa anacheza kutokea pembeni, kuna nyakati unaona high function, una muintroduce Chobwedo pale. Ana nguvu, ana mwendo, ana uthubutu, lakini pia ni mtu ambaye, yani unajua ni mtu ambaye anajiamini. So sometimes unahitaji mchezaji mwenye character aina yake. Anawezekana sio na maarifa mengi, lakini ana ufanisi kwenye matukio au matendo ambayo yanaweza kuifaidisha timu. Sio? Kwa hiyo Chobwedo Young Africans. Kwa Simba tayari wana mawinga ambao wana ufanisi, wakina Anicet Oura, Libasse Gueye, wale ni extraordinary my brother. So una Mpanzu still, wakina Chasambi wanasubiri. Kwa Yanga mimi naona kuna nafasi zaidi, japokuwa you never know, anaweza akaenda na Simba na yenyewe akapata nafasi, kwa sababu mwisho wa siku ni kupigania nafasi. Tumeona kuna wakati mwingine wakina Libasse wana waya waya, sio wanajisikilizia sikilizia. Sasa wakati anajisikilizia sikilizia, weka Chobwedo pale chombo. Mwendo namna hii, wewe usifanye masiara, ni Chobwedo hatari.
Kiwakimbize kidogo.
Anachangamsha, yuko vizuri. So mimi naona popote pale anaweza kufiti, lakini kwangu moja kwa moja naona nafasi Young Africans ambayo kwa sasa hivi mimi naweza kusema ina uhitaji wa mawinga wenye ufanisi. Alikuwepo, namkumbuka Celestine Ekwa, alishindwa. Kwa nini usimuintroduce pale Chobwedo pale? Buba sijui anaweka Chobwedo pale. Afu mzawa. Unamsaidia, unampa platform ambayo itamfanya pia kuonekana na kocha wa timu ya taifa. Sababu unajua Simba Yanga ni timu ambazo zina makocha wakubwa, wana maarifa. Kwa hiyo ukimpata mchezaji wa namna hii ambaye ni Mtanzania, kumbuka tuna AFCON 2027. So kama anaenda kupata makocha, anapata ushindani, anaweza kuwa bora zaidi. So nadhani ni nafasi ya kwake yeye kwenda kukomaa zaidi kupitia ushindani wa namba atakaopata kwenye hizi club za Kariakoo.
Bwana Kampista, kumekuwa na maneno maneno siku mbili tatu hapa mtandaoni kuhusu James Akaminko kutungia kwenye kikosi cha Young Africans msimu ujao. Pengine ikitokea James Akaminko akaenda Young Africans, unaiona nafasi ndani ya kikosi cha Yanga kwake yeye?
Yes. Mimi mara zote huwa nasema unaona wachezaji waliopo Azam wale. Chukua wale wachezaji waliopo Azam, wale wote wale Azam, kikosi cha Azam. Alafu wabadilishie nembo tu. Wavae either ya Simba au ya Yanga. Simba na Yanga wanasubiri.
Bingwa.
Wanasubiri. Yaani wachukue hii squad ya Yanga sasa hivi ipeleke kule Chamazi. Alafu ichukue ile squad ya Azam kutoka Chamazi ipeleke Twiga na Jangwani. Trust me, unaweza kushangaa ile Azam ikihamia Twiga na Jangwani ama ikahamia Msimbazi. Wakachukua ubingwa mapema wa ligi kuu. Squad ile ichukua benchi la ufundi sio nini. Alafu hata viongozi, kwa sababu viongozi wenyewe na wenyewe wamegawanyika kwa humo humo tu. Chukua shinikizo, unajua timu za Kariakoo zina pressure kubwa, mashabiki wana demand commitment, unajua. Kwa mimi naamini mchezaji yote kutoka Azam So wamekuja wakina John Raphael Bocco. Nakumbuka eh? John Raphael Bocco, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Zimbwe pia amepita pale Azam. Au sio bwana, akina nani Kapombe nimemtaja. Walitokea wapi? Aishi Manula. Kwa sababu unajua hiyo ndio cream ambayo ilileta mapinduzi ya Simba Sports ambayo ilikuja kutawala football ya Tanzania misimu minne mfululizo. Shomari Kapombe, John Raphael Bocco, Erasto Nyoni, Aishi Manula. Hao ni maeneo ya kimkakati kwenye eneo la ushambuliaji. Bocco alikuwa anafunga. Kapombe hadi leo anazima. Erasto Nyoni kaondoka, lakini alishaipa mafanikio makubwa sana Simba Sports. Aishi Manula hadi anaondoka leo, huyu hapa tunamuona, tunaanza kumuimba upya.